Vizuri, ngoja kuonyesha kabisa kuonyesha.
Ngoja kuonyesha kabisa, hujui. Yaani mimi nataka hela yangu.
Sina.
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 Hela hujui.
Sina.
Bi Fatma, Bi Fatma.
Mungu huyu hapa kanipata kule nyumbani nije nimsaidie kugombana na huyu. Nimefika huko ananishangia, ananipiga fundo kanitia singi.
Wewe, wewe. Kelele wewe. Wewe. Wewe mfupi wewe, wewe. Cheza na vitu vyote, usicheze na mke wangu. Wewe. Unataka kuongea nini wewe? Unaongea nini wewe? Unataka kuongea nini? Wewe nitakupiga wewe, nitakuchakaza wewe. Unijui wewe. Halo, kama mmezoea kuwa kuvisha mkupe hapa mtaani hapa. Sasa mnamwona mke wangu mgeni. Wewe usicheze na mke wangu wewe. Halo, aise, unijui wewe. Mimi ni mtu mbaya. Wewe chaupe wewe. Tena nimekuona unataka kumpiga ngumi wewe. Hawajakuumiza?
Hajaniumiza.
Salama yenu hiyo.
Yaani wewe jambo umelianzisha.
Wewe.
Wewe na kichwa nafasi akili hatuna. Mimi hela yangu lazima ataitoa. Mimi nasikia sikia. Mimi ndo Salaima mtaa mzima wananijua. Wewe ana kichaa nini?
Mke wangu, mke wangu. Kwanza pole sana.
Nishapoa mume wangu.
Lakini niliwahi kukueleza kwamba tuko mahala gani, tuko sehemu gani na tuko mtaa gani. Tuko mtaa wa Buza. Wanawake wa huku ni wanawake wa hovyo kwelikweli, yani. Wanapenda shari wakati wote, wao wanawaza ugomvi na kulumbana lumbana. Hivyo mtu yoyote akija hapa nyumbani na kutaka sijui kukuambia sijui kuna tatizo gani sijui, usishirikiane nao. Sikatazi uwe na marafiki, lakini angalia, maana sio watu wazuri kabisa huku mke wangu.
Yaani mume wangu, yaani tatizo wamenichokoza wenyewe. Yaani ninapokuambia sawa nimekoma sirudii tena, lakini wamenichokoza wenyewe. Yaani siku akija kurudia tena. Hey, mume wangu na mimi lazima niwe uswahilini. Unajua utakapofika sehemu ukuta wavae nguo na wewe usivae nguo mume wangu. Nadhani wewe mwenyewe unajua.
Mke wangu. Umepika?
Hapo ndo nimesahau. Sijapika.
Basi naomba uniandalie chakula haraka haraka ili nile niwahi kazini, maana pale nilikuwa na ndo nakuja hivi.
Aya, dakika 5.
Sawa. Haya. Mke wangu bwana.
Yaani mwanamke mnafiki yule. Yaani baada ya kumwona mume anaanza kutugeukia kibao. Mume wake naje na mwenyewe alivyokuwa nalo bwege si zumbukuku si limelogwaje. Naanza kumfuata sasa nyoko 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 nyoko. Unajua kanitibua. Tena sitosha kabisa, yani anajua kabisa ila mchezo hajatoa. Kenge maji nayo matatu. Kaja hapa kaniletea hela nusu. Unajua kaniletea babaifu. Yaani laiti ningejua. Ningejua mimi mwanamke nisingemuingiza kabisa. Yaani najuta, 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 najuta.
Bwana wewe naye kijumbe umezidi. Mtu umjui, mtu umfahamu, umemkabidhi majina hayo matatu. Hilo kosa la kwako. Sijui umenielewa? Yaani mtu umjui, mtu umfahamu wala nini. Yaani bora hata ungenikabidhi mimi tungeongezea hapo yangekuwa 6.
Hivi mwenyewe ulikuja mwenyewe siku hiyo ulimsikia alivyokuwa anaongea? Mtu kaja mikono ipo nyuma. Jamani mwenzenu mimi nina shida, naombeni mniandike majina matatu. Mimi nimepita pale nasikia mnaongea ongea. Mimi mwenyewe napenda mambo kama hayo kujumuika na wanawake wenzangu. Mimi nikasema mtu si ndo kama huyu. Kaja hivi mstaarabu, ndio nimwandike. Hii mwisho wa siku naonekana mimi mbaya tena. Jicho lote limenitokea puani. Jicho linanitoka kama mtu atakukata roho.
Sasa hayo ndo maneno ya kijumbe. Kijumbe anatakiwa awe hivyo. Sio kijumbe umevaa dela tu umekaa chini unaanza kubwata kulalamika. Hayo ndo maneno ya kijumbe. Yaani hapa kicha kicha tunamfuata hapa tunamvamia. We jembe, mimi kisu. Kinanuka. Au unasemaje?
Ya kwangu mimi lazima atatoa. Kwa sababu raha ya mchezo unapopokea lazima wenzio walipie. Na mchezo siku zote hamna kuchelewesha. Leo anatoka huyu mchezo siku hizo, siku tatu anatoka mtu. Ina maana leo kesho kesho kutwa unaita hela. Yaani mtu lazima majina ya watu anazima na kichaa. Mimi kwangu hela mchezo hailazwi. Si unanielewa? Yaani kama unavyonijua. Natoka hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwake. Tena hela yenyewe aliotoa sio kwamba katoa hela kamili, katoa hela nusu.
Sawa? Kwa mimi kumvumilia siwezi. Baadaye kasema ananiletea hela yangu jioni. Asiponiletea, shoga kama unavyonijua, nenda nginja nginja mpaka mtaani kwake. Sijali nani wala nani, kwa sababu kata anakuja, alikuja mikono ipo mbele, ipo nyuma. Sasa hivi tena hela kashapokea kulipa madeni ya hawezi, mikono ipo mbele kata kupokea sadaka za msikitini. Akome, mimi sichezewi. Jina lazima atalipa. Wewe mwenyewe utamchekea chekea mimi? Ah, mimi ndo salama bwana, ukisikia mwingine 40.
Ah. Karibuni, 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 karibuni. Wa alaikum salam. Mashallah, mashallah. Muda mwafaka, muda mwafaka.
Karibuni jamani.
Yaani kama ulivyopikia sisi wewe.
Karibuni jamani, chakula nishakiombea, tunaweza tukala.
Karibu bwana.
Asante sana.
Naona utakuwa ulipita pale ofisini pale.
Nimepita pale sijakukuta kabisa. Kaona acha nikufuate huko nyumbani.
Ala. Karibu sana. Shemeji, kula. Karibu bwana, mambo haya. Mke wangu leo kapika chakula.
Ah, hii ndo nyama nilikwambia nina allergy nayo. Situmii.
Ah. Afu kumbe ndo nyama hizo waga ulagi eh? Hata mimi bana. Ah. Samanini sasa tuna allergy na nyama. Hatulagi kabisa.
Si mseme tu kama chakula kina chumvi nyingi. Mna allergy gani? Wanafiki wakubwa, muone hata aibu. Njaa zinawasumbua afu mnajifanya mnavunga. Mnavunga kula, mtakufa njaa. Mlivyokuwa mnakula mlikuwa mjaona kama nyama au mlijua makande haya? Wanafiki wakubwa, semeni tu chumvi nyingi kwenye chakula. Mnavunga, mtakufa njaa na mikono mkanawe kwenu. Unanikonyeza nini mume wangu? Unanikonyeza nini siongee? Hivi mume wangu heli ya kuishi na
Heri ya kuishi na mchawi kuliko mnafiki. Na nyinyi ni wanafiki wakubwa nyinyi. Yaani wewe ndugu yangu wa kuninafikia mimi chakula kwa mke wangu kwamba kina chumvi. Hiki kina chumvi hiki. Chakula kina meremeta kabisa hiki machoni ukikitazama. Eh? Shemasudi. Kweli kabisa? Ala, kumbe. Nishakujua wewe. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe urafiki ndio umeishia hapa. Sitaki kabisa unafiki kwa mke wangu. Hebu kwanza tokeni bwana hapa.
Tuondoke mke wangu.
Ala, hovyo tu. Muangalie na wewe nani. Chakula kitamu tu hicho unajifaa nani? Hovyo.
njaa kali, mnavunga. Kula mume wangu, wewe nimepika kwa ajili yako, sio kwa ajili ya jirani. Nini na wewe?
Mke wangu chumvi ipo.
Mnafiki mkubwa wewe. Kwa hiyo na wewe ulikuwa unaninafikia au na wewe una allergy?
Hapana mke wangu.
Nyo.
Mke wangu
Hebu achana na mimi na hivyo vyombo uoshe.
kinalika lakini nitajitahidi. Nashushia na ndizi mke wangu.
Nishakwambia sitaki. Tena sitaki kabisa. Maana naona mazoea yanazidi.
Mke wangu.
Mazoea yanazidi, sitaki.
Tulitakiwa tuongee ndani mke wangu.
Ndani kitu gani? Mbona tuligombania nje? Ugomvi wetu ulianzia nje. Ndani kufanya nini?
Lakini mke wangu, unaona hata chakula mimi nimemaliza. Eh? Kusema kweli sio kwamba kulikuwa na chumvi, hamna chumvi. Sawa. Wale walikuwa wanakuzodoa tu mke wangu. La hasha, chumvi ilikuwepo kwa mbali, lakini sio ya hivyo mke wangu. Na chakula kilikuwa kinalika, ndio maana mimi nimekula mke wangu, nimemaliza chote.
Kwa hiyo unaendelea kuninafikia kwamba chumvi ipo.
Ah, sijakunafikia mke wangu mimi.
Chumvi ilikuwepo haikuwepo?
Ah, kina chumvi.
Sasa unaposema ipo ndio nashangaa kila siku napika vizuri mume wangu.
Na hapo nashangaa mke wangu.
Nashangaa tunakuja tuna midomo midomo yao njaa zinawasumbua, mimi sipendi.
Basi. Malaika, malaika angani anapepea pasina kifani. Umejaa moyoni, moyo wangu tafarani, nakupenda mimi hayawani.
Tena.
Ah, mahaba yamenizidi kichwani.
Hey! Hatari!
Hiyo nyimbo ameimba bwana mmoja hivi, amechanganya na Uswahili pamoja na Uhindi. Anajiita Rajveer Rajkani aka Kipipa once again.
Mume wangu
Huyo Kipipa anakula. Ala, huyo hata chakula kiwe na chumvi vipi?
anakula. Mume wangu basi hapo tu ndio unaponimalizaga. Ila mimi sitaki bwana unanikosea.
Mashallah.
Na mimi sitaki unaninafikia, mimi sipendi najisikia vibaya.
Sikunafikie mke wangu, nikukumbatie.
Sitaki. Adhabu yako naomba shilingi 10,000.
Sasa si utanifilisi namna hii.
Natufilisiki kwa sababu unajua kuzitafuta.
Na mimi na sifa mzuri, fundi mzuri sana hapa mtaani. Watu wamenipokea.
Basi unipe yote tu mpaka uanze kupangua pangua.
Basi, mashallah, mashallah mke wangu.
Na kesho nikosee tena.
Sasa hivi nikikukosea sitakupa hela, ila nitakubeba nitakuzungusha mtaa mzima huu.
Mume.
Nibusu basi. Mashallah. Ase nipe nipe nikikupa utalewa.
Nikikupa utalewa.
Huyo ni mzee Yusuf huyo.
Najua mume wangu.
Ubaki salama mke wangu.
Haya mume wangu.
Mahaba nipe wewe, mwingine kwangu wa nini?
Nashanga.
Mimi tafarani, umeniteka akilini. Na pata raha. Mke wangu.
Jamani mume wangu, tamani usiondoke.
Mashallah.
Jamani, kupendwa. Zimetimia zijatimia?
Mzigo umetimia upo kamili.
Sasa nisikilize nikwambie. Mchezo wako ukiisha sihitaji tena kuingia. Kwa sababu siwezi kucheza na mchezo na watu wa Uswahilini. Kwa sababu watu wa Uswahilini mna midomo sana.
We dada, sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Sheria za mchezo zinajulikana. Unapopokea lazima utoe hela kwa wakati. Wewe kwa nini ulikuwa unachelewesha kutoa?
Kwa hiyo utanifanya nini? La kunifanya huna. Hata ningetaka kutoa mwakani la kunifanya huna. Una nini?
Cha kukufanya ninacho.
Kipi?
Cha kukufanya ninacho.
Kipi?
Ungekuwa kweli mwanamke kweli hela usingeniletea.
Ah, huna lolote kwa taarifa yako. Na wewe kama mwanamke kweli umekamilika, ungenifuata tena nyumbani kwangu.
Mbona umeniletea hela? Mbona umeniletea?
Wewe kama nani? Kama nani mnafiki mkubwa afu kujua kama wewe ni tapeli sana.
Hela ushaniletea.
Mshamba mkubwa. Hata kwa taarifa yako hiyo hela iliyobaki hiyo utatambika kwa mizimu na mizimu.
Aha, aha.
Utapanda juu, nitashuka chini.
Dada, mimi hela yangu utatoa.
Huna cha kunifanya. Tutaona kama nitakupa.
Hela yangu mimi utatoa. Tupinge.
Tutaona nani? Tupinge, lete.
Tupinge.
Lete.
Umtasi umeingia huku, wewe unavamia jiji.
Mshamba mkubwa. Na kwa taarifa yako huko nilikotoka uliza.
Unavamia jiji. Unavamia jiji.
Wewe unanifananisha wewe?
Wewe nani? Uliza mtaa mzima mimi ndo Salaima na dada unaojeje wewe?
Utanifananisha wewe? Kwa taarifa yako hebu kaa kwa kutulia shepu ya bajaji huna lolote. Mshamba wewe. Nyoo hujulikani.
Wewe mwanamke wewe, nataka hela yangu. Yaani kuna chongo na kumkimbilia kwa mama ana kichwa tu meno.
Wewe, mume wangu mwanamke kaja mpaka nyumbani, anakuja kunifanyia fujo na ninapokuambia alikuja na kisu. Alivyorushia nimekikwepa ndo kachukua jalo.
Wewe. Mwanamke anataka hela yangu wewe.
Nilikukaja muda ule ukataka kusikia, si ndio?
Muongeze, muongeze mume wangu.
Ukusikia wewe? Nilikwambiaje kuhusu kucheza na mke wangu?
Naomba unisamehe, sirudii tena. Wallahi sirudii tena.
Toka.
Koma, koma, shika jalo lako ondoka nalo. Nyoo. Na nyumbani nimempiga mikofi sema tu amewahi kunikimbiza. Ukome! Sijui likoje, afu tena ananiandama sana mimi hata simuelewi, sijui hata nimemfanyia nini.
Achana naye mke wangu. Sawa. Achana. Nipenda.
Nakupenda pia.
Nitakuja kuua kwa sababu yako. Haki ya Mungu nitakuja kuua.
Ndio. Sabi yangu.
Ndio umekimbia peko peko.
Ndala nimevua hapo. Wewe nimeona kama zinanishinda.
Haya.
Mume wangu mimi ngoja basi nipite mlango huku niondoke nikapike kwa sababu nilikuwa napika.
Ukapike. Ah, sawa.
Akinifuata nakimbia tena.
Pole sana mke wangu. Wewe.